Nini, kisha mti wanaofanyisha nini, kisha majani wanayafanyisha nini?
Huu ndo mdalasini,
Yeah.
na mdalasini unatumika kwa mambo mengi sana, lakini tunakwenda kwenye mzizi. Mzizi tunatumia kwa ajili ya viksi. Mzizi wake ndo huu hapa, unatumika kwa ajili ya viksi. Lakini wenzetu wana miundombinu, si bado tulikuwa hatuna. Wao wanaichukua hii mizizi alafu wanatia kemikali zao, wanautumia, wanajua wenyewe vya kutumia mpaka tunazipata zile za mgando. Lakini sisi kama tutakuwa tumeshikwa hapa, tunakata tutap wenyewe, unakuja unapata ile original safi uliokuwa hauna tatizo lolote. Huu ndo mdalasini, mizizi.
Naam, mzizi. Kisha mti huyo na majani.
Mti na majani unatumia kwa mambo kama ya vyakula, unaweza kutumia pilau.
Naam.
Mdalasini unatumika kwa mambo mengi sana, kama chai. Mdalasini unatumika kwa mambo ya kuwa tumbo. Kuna kama kipindi cha corona kuliingia nyungu, kuna nyungu mpaka kaikwa nyungu ya mdalasini, tumia, itakusaidia kipindi cha corona ile.
Naam.
Nachuma majani yake au natumia. Huyu ndo kingi. Spice si vanilla.
Ni nani tena?
Queen of spice ni mdalasini.
Mdalasini.
Ndio ile inaitwa queen.
Yule mdalasini.
Kwa sababu mdalasini mule unamkuta mdalasini mule, unaweza kumkuta pilau mule, ukakuta kifua mule, ukakuta tumbo mule, ukakuta kila kitu unakuta kwenye mdalasini.
Chai wanaweka pale nyumbani, wanaitumikisha kama sukari siku hizi.
Ndio maana inaitwa queen of spice. Ehe, sasa ile ndo queen of spice.
Queen of spices. Ah, vanilla sasa itakuwa ni king of spices ama itakuwa ni prince or princess?
Hii inaitwa king kwa sababu ni ghali. Kwa sababu vanilla bei kubwa.
Sawa.
Vanilla bei kubwa sana.
Huyu kafa.
Huyo kafa huyo. Huyo kashakufa.
Hapo umepoteza.
Na ikikauka inakuwa hivi.
Na ikikauka inakuwa hivi hiyo. Hapa sasa hivi ndo tunatakiwa tuichume hii, tukaikoshe kwa ndani, isikauke kwa jua. Unajua kabla sijakupa huko, lakini vanilla kiukweli vanilla hapa kwetu bado. Tunasema ule kweli, kwa kweli vanilla hapa kwetu bado, lakini kwa wenzetu wa Dar es Salaam, ukaenda Morogoro wamejitahidi sana kulima vanilla. Wanazo nyingi sana kwa sababu sasa hivi vanilla sana tunategemea kutoka Morogoro, naona inatoka sana Bukoba.
Morogoro, Bukoba.
Bukoba inatoka sana vanilla. Lakini kwa kwetu bado hatujawa na miundombinu ya kuilima tukazalisha ili zao. Lakini ni kama una miundombinu ya kuzalisha ili zao, ni utajiri mkubwa sana kwa vanilla.
Sawa.
Hii vanilla ni utajiri mkubwa sana wa kutosha hii vanilla. Kwa hiyo kama tunapata miundombinu ya kuwezeshwa, na kuwezeshwa kwake ni kupata ma greenhouse. Kuna yale ma greenhouse najua yale.
Sawa.
Kama yale pale, sasa yale kama unayapata yale. Kwa sababu vanilla inahitaji ubaridi ubaridi kila wakati. Haihitaji jua, inahitaji ubaridi ubaridi, upate unyevu unyevu. Sasa ukiwa na ma greenhouse unamiliki na unatoa vanilla nzuri.